Pambana lile mgenda vya ni goli.
Sasa shehe wangepambana pale ungesikia imetoka redi.
Ah, sasa ledi ya nini wakati
Sisi tuko Shehe, ngoja ununue jezi mbili, jezi mbovu unaona inatoka toka bwana.
goli limedundia ndani lile. Sio mbovu.
Unaona? Si unaona inabanduka banduka shehe.
Hii sema ninazo nane kama hizi, sio mbovu.
Ah, si unaona shehe?
Sawa, ninazo nane.
Ah, si unaona kwanza?
Ninazo nane kama hizi.
Waambie watengeneze jezi nzuri. Shehe, si pale tupo ugenini bwana. Unaelewa bwana?
Eh bwana, mimi na wazee sijui hata goli hawalioni, maskini ya Mungu, yaani nashangaa.
Lazima ucheze. Ucheze katika mazingira yote.
Punguza jazba kidogo.
Watu afu wewe si tumezulumiwa sisi, unaumia wewe.
Ni kweli mmezulumiwa. Yaani katika sijawahi kuwashangilia Yanga, lakini jana niliwashangilia.
Sasa subiri tukuelezee, subiri tukuelezee. Na ndio maana tumepata shida.
Sababu Yanga wakiendaga Mwanza mimi natumaga mizigo, Yanga wananisaidia. Sasa namshangilia mdau, mdau wananisaidiaga nini?
Na ndio maana sisi tumepata shida. Sikiliza shehe, tupo ugenini. Ugenini hauwezi ukaleta fujo pale. Unaelewa?
Mnaenda kama Waarabu wanavyofanyaga, unakomaa unaenda refarii.
Sasa shehe, sisi sio Waarabu. Ndio nakwambia tu fanya fujo. Haki yetu imeonekana na nyinyi wote mmeona basi.
Na yule anakoenda lazima apigwe.
Nani?
Kwa sababu kawadhulumu Yanga. Yule nani Memory Down? Yule nakufa bana, hamna timu mule. Kumbe majina tu.
Hamna.
Ila jana mmenifurahisha.
Yes. Si mnaona tunafungwa si nje ndani nyinyi.
Wewe vipi la kwako?
Nani mie?
Vipi Misri?
Mimi bana sina washambuliaji. Maana si goli linahamishwa, si tunalogwa, si wazee.
Eh?
Kapombe naye siku hizi anadondoka dondoka. Si utafikiri msukule.
Unalogwa na nani?
Tunaweza tukawa tunalogwa na wapinzani wetu Yanga Afrika. Tunaweza tukawa tunalogwa na